I'm a very independent, very independent player. Mine is to provide security to every Kenyan, however low, however high. Therefore, those leaders you're mentioning, they may have retired. And don't misquote me, because the other day some of you said that I had called the poor busy bodies. I did not do that. I've never done that at any time. Don't misquote me. What I'm saying, other than because you raised issues regarding the retired presidents, even other government officials, you have retired. And even you have heard them say in the media, they are now retired. They are enjoying their retirement. Even the cabinet, former cabinet ministers, you have heard them in the media saying they are retired. You've heard them. I've listened. Even at times they have said they enjoy even driving themselves. They don't need to wake very early because they are retired. Do you give that person same security as to this cabinet secretary who is in the office, who must be in the office by 6 a.m., who must work, this cabinet secretary in active duty, who must be in the office by 5:30 a.m., by 6 a.m., who leave office at times 10 p.m.? Ladies and gentlemen, again, let me be sincere. I think there is a logic. Is there a logic in what I'm saying? I'm retired as a cabinet secretary. I'm retired as an inspector general. Because you need to also to bring up the issue of the retired inspector generals. They are retired. Fine, they are enjoying their retirement. Do they continue enjoying the same security? I mean, of equal measure as somebody who is actively engaged in duty? As we are talking, as I'm talking here, my cabinet secretary is in Mandera. Yesterday he was in Mandera. Today he is somewhere in Moyale. In active duty. Now, you are talking about the former cabinet secretary. Is he in Mandera as we are talking now? Is he in Liboi? So do they get the same? So therefore, we do a lot of consideration. We are responsible. We are responsible police service. We will not be like to be dragged into politics, ladies and gentlemen.
So this is politics, the issue of withdrawing is a politics thing.
Who said it is politics? No politics. It is you. The way you asked it is like, but there is no politics in this. And the Inspector General will not allow at all to be dragged into politics. Mine is a dependent office to serve my beautiful country, a country I love. Do a job I enjoy doing with passion.
I have another question.
Please ask.
You make a lot of trips huko Mandera, wapi, wapi, but there's no any improvement. You're being criticized daily. What's wrong?
Please, I wish to request you accompany me. I'm going to Marakwet the other day, very soon. Let's go there and you see the calm, the calm, the calm which is there. At times issues are blown out of proportion. Remember, I started by telling you the country is safe and secure. But we all live in this world. The drought which has been there for quite a while. The short rains we had in December, there are parts of this country where they did not get even a drop of rain. It's dry. Competition for water, pasture. So out of that desperation, there's conflict. One or two people are at. And that's why I'm asking our people, please, life is precious. Government is doing everything possible to provide food where there is hunger and water where water is required. But please, tuheshimiane, tusiumizane.
Bwana IG, just a humble request. In a nutshell, in Kiswahili, kuhusiana na ulinzi wa rais mstaafu na pia maafisa wengine wa ngazi za juu serikalini ambao pia wamestaafu. Ni kweli kwamba maafisa wamepunguzwa ama wameondolewa ama ni nini hasa? Tupatie picha halisi.
Asante ndugu. Kile ningependa kusema ni ya kuwa Inspector Jenerali amepewa uwezo na katiba ya nchi hii na sheria za nchi hii.
Kupanga maofisa ndio kuwe na usalama mzuri kwa nchi yetu. Na vile nimeeleza, kikosi cha polisi vile kimegawanywa. Ukitoka kwa Inspector Generali tuko na wadogo wake. Kuna kamanda wa Kenya Police Service, kuna kamanda wa Administration Police Service na kuna kamanda wa DCI. Now kule chini tumegawanya kwa region, the former provinces, region 8. Then tuko na formations, na hizi zote, all the regions na hizi formations zinaongozwa na Assistant Inspector General officer ambaye ni wa ranki cheo cha Assistant Inspector General. Nimetaja kuna formations. Kwa hizo formations, moja hizo formations ni ile inachunga rais ambao wako kwa ofisi na wale wamestaafu. Kamanda wa hicho kikosi ni Assistant Inspector General. Tuje kwa regions. Kutoka kwa regional commander ambaye ni Assistant Inspector General, tuko na counties zinaongozwa na commissioner wa polisi. Chini yake tuko na sub-county commands zinaongozwa na superintendent wa polisi. Hivyo hivyo tukija kwa hiki kitengo kinachunga rais, naibu wake na wale marais ambao wamestaafu, kamanda wake nimesema ni Assistant Inspector General. Hizo vitengo zingine ambao wanaongoza wako daraja chini yake, kama vile Inspector General ni mmoja, hatuwezi kuwa na inspector mwingine jenerali, hakutakuwa na nidhamu kwa kikosi. Kwa hivyo utapata marais ambao walistaafu, kuna ofisa wa ranki fulani kulingana na policy yetu. Ukishatoka ofisi kama rais, komanda wa security yako ni superintendent wa polisi ambaye anaripoti kwa yule kamanda wa kikosi cha kulinda ama kuhakikisha kuna ulinzi kwa rais na wale waliostaafu, ambaye nimesema ni ranki ya AIG. Hicho ndicho tumefanya, na IG anaruhusiwa kwa sababu vile umetaja hukuuliza mambo ya rais peke yake aliyestaafu, umeuliza kuhusu mawaziri waliostaafu, makatibu waliostaafu. Kusema ukweli, katibu ambaye amestaafu, waziri ambaye amestaafu hahitaji ulinzi sawa na yule yako kwa ofisi. Na nimeeleza ya kwamba saa huu vile tunaongea, waziri wangu wa interior ako Mandera. Yule waziri alitoka kwa ofisi wa interior ako shambani kwake, atoki shambani kwa shamba lake. Sasa jameni, yule waziri ako ofisini, ako kule Mandera saa huu vile tunazungumuza, ako Moyale, ulinzi wake na yule ako shambani ameretire. Simple logic, huwezi kuwa sawa. Tuko na policy na si mimi nilitengeneza, nilipata kwa ofisi. Inasema ukishatoka kwa ofisi utabaki na askari namba hii, uko kwa ofisi utakuwa namba hii. Hivyo hivyo hata wale ma inspector general wamestaafu, kuna wenzangu wamestaafu, wawezi kuwa na nambari sawa ya ku provide security kwao kama ile niko nayo. Kwa sababu mimi nikiwa wakati niko hapa, kesho niko Tot, kesho kutwa niko Turkana. Yule inspector generali alistaafu, ako shambani kwake, ako nyumbani kwake, anahitaji security kama yule ambaye ako ofisini. Jameni, tuseme ukweli, tupende nchi yetu. Kila mwananchi wa nchi hii anahitaji ulinzi. Hakuna haja mimi nikistaafu niwe na askari 100 kukaa na mimi, na hao askari wanahitajika kule wasaidie wananchi. Ndio tuhakikishe kuna utulivu kwa nchi yetu, because no country can develop if there is no security. For socio, economic, political development of any country, we need a secure country.
Okay, Bwana IG,
And that is what we exactly are doing.
In short, how many security details ni Mheshimiwa Uhuru amehakikishiwa as we speak now?
My God, you want me to tell you me numbers? When I come to your house, will you tell me I have so many pangas? Or you can't talk, you don't talk about the numbers. My friend, you never talk about the numbers. Simple. They are all safe and secure.
First the camera.
Oh, good. Yes. Yes, they are all safe and secure. They are safe and secure. But to tell you about the numbers, not from me, maybe somebody else.
Bwana, na Uganda kuna uhusiano mzuri, lakini kwa muda mrefu tangu serikali iliyopita mpaka sasa tumeona raia wa Kenya hasa wavuvi wakikamatwa, badala ya kusalimishwa kwa serikali ya Kenya wanapelekwa Uganda. Hivi ninavyozungumza nawe kuna Wakenya kadhaa wako nchini Uganda. Pengine nyinyi kama serikali ya Kenya, hasa usalama, ni mipango gani mnaweka kuhakikisha kwamba hawa Wakenya hawaendelei kusumbuliwa na kukamatwa na kutolezwa kuwekewa adhabu ambayo si ya kibinadamu?
Asante ndugu, asante. Tuko na uhusiano mzuri sana kati ya Inspector Generali wa Kenya na nchi zetu jirani. Tunazungumuza kila wakati, so makosa yakitokea kidogo tunazungumuza. Hayo mambo tumezungumza jana, nitakuhakikishia hao Wakenya wako huru. Jana tulizungumza jana na mambo yamefanyika, so tunaendelea kuzungumuza, tunaendelea kuzungumuza. Nitakueleza tuko na kitu tunaita EAPCCO, East Africa Police Chiefs Organization. 14 countries are members. Juzi tu nilikuwa Addis Ababa, tukaketi tunazungumuza na tunaangalia mbali kule Seychelles, Comoros, Sudan itself, Southern Sudan, tunazungumza, si ni marafiki. Asante sana ndugu.
Ni wangapi wameachiliwa pengine? Wangapi ambao
Tosheka nayo, tunazungumuza, tunazungumuza watu wetu, tutahakikisha they are enjoying the existence. That is what is important. Enjoy existing. Enjoy this moment you are existing. It's your country. You have no other country. Enjoy being in your country. And that is what and my colleagues we are here to do. Ensure there is calm so that you can move freely, do business. And again, as I've said, you have every moment.
I have to take you back. Was it an oversight that you didn't scale down the security from day one?
Ama it's a new reshuffle?
Look at the law. Does it talk about, give me timelines? Maybe there are priorities. When I go to this, I'm on my third month. So there are priorities. I thought even in your life and me, everyday activities, you have a work plan. Today you do this, tomorrow you do this other. So a lot more, there is a lot more to be done. The interest is, I'll tell you, there is a lot.
Pengine kile kinaleta utata ni kuwa during this time, it's the timing that everybody is wanaleta haya maswali.
Na nimekueleza vizuri, tuache siasa. Mimi siasa sifahamu mimi. Sifahamu siasa. Na mambo tuachie wanasiasa siasa. Mimi am a policeman. Neutral, arbiter. Na nimekueleza wakati niingia kwa ofisi iko work plan. Huu mwezi nitafanya hivi. Huu mwezi mwingine nitafanya hivi. Februari kuna yale nitafanya. March kuna yale nitafanya. Sasa sijui kama ile hatua nitachukua March utaleta tena kuniambia kwa nini wakati huu nimefanya hivi. Niko na mpangilio. Just the way we have a modernization program. So I think let me not spend a lot of time on that.
Okay,
Maybe the last question, or maybe the second last.
The last one, please. Yes.
For me, the first. What are the plans for the Kenyan border? Is it just the northern frontier that you are going to open up, or also the coastal part that
I need to be careful I don't overstep my mandate. Let me not overstep my mandate. Yes. Let's talk about what is happening inside. Internal security.
Juzi tumekuwa na kikao juzi na baadhi ya wabunge na zile wanazopewa wengine katika maeneo tofauti. Je, ni hatua gani inachukuliwa labda kupeana silaha katika kwa hawa polisi sasa?
Or NPR?
Yes.
Oh, NPR, yes. What we are doing is countrywide. Nchi mzima, and this was my commitment when I was being vetted by Parliament to get into this office. Nilisema ya kwanza, jambo ni lazima nifanye ni kuangalia Policy ya National Police Reserve. Hilo ni jambo linaendelea. Najua tumetrain kadhaa tangu niingie kwa ofisi, tumetrain Samburu, Marakwet, Lamu, tunaongeza wengine, tutakuwa na training na sehemu zingine kadhaa, hata Tana River, na tumeketi nao magavana wote na viongozi wa hizo counties, and we have a very good plan. Please watch the space. We are doing well. Asante, asante duo.
Juzi, last one from juzi, hii Citizen wale ya mambo issue of corruption, speeding, I mean speeding vehicles, wanaiba mali, wanafanya korokora pale border.
Oh my.
They're accusing police officer being involved on it at the border Busia. I don't know if you saw that clip.
I may not have seen the clip you're talking about, but one thing I'll tell you, corruption is ugly. Is ugly. And you may have seen, you've read some places we have, through again, information-led policing, some highways, we have taken action, and there are some officers we have told you never serve. For the time you've been in the police service, we are getting these complaints from members of the public, you never ever be a traffic officer again. You may have heard that. So we are also, there is a lot disciplinary action being taken against some of members of the service. Hiyo mambo ya hongo, it is evil. Tuache.
Ilikuwa Busia kabisa.
Tuache. That is the position. Asante, asante ndugu zangu.